Tuliahidiwa mambo makubwa kwenye sekta ya afya. Hadi sasa hivi tunaongea, mengi yamekwisha kufanywa. Kwa kipindi hiki kifupi tumejengewa vituo vya afya viwili. Hili ni jambo kubwa sana kwenye jimbo ambalo lina tarafa moja, lakini kwa upendo wa mama yetu, kwa upendo wa chama chetu cha Mapinduzi, wametuwekea vituo viwili, kimoja kwenye kata ya Mgombezi na kwingine kwenye kata ya Kwamsisi. Tunaishukuru sana serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Jemedari, mama jembe kweli kweli, Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Ukiacha vituo vya afya, tulilalamika sana, tuna hospitali kongwe ya wilaya, lakini mama akasikia kilio hicho, akasema mwanangu, nitawakarabatia hospitali yenu ya wilaya, na sasa kazi hiyo inafanyika. Amekwisha kutuletea milioni 500, tumejenga jengo la EMD, na sasa hivi kwenye bajeti hii ambayo imekwisha kupita tumepewa shilingi milioni 900, tunaenda kuikarabati hospitali yetu ya wilaya Korogwe oye! Lakini pamoja na hayo tumejengewa vituo, tumejengewa zahanati tatu ambao leo umezindua zahanati moja kati ya zahanati tatu ambao mama yetu ametutengenezea kwenye halmashauri yetu ya Korogwe mji. Korogwe oye! Ukiacha kwenye sekta ya elimu, mambo makubwa sana yamefanywa kwenye sekta, ukiacha kwenye sekta ya afya, mambo makubwa mengi yamefanywa kwenye sekta ya elimu. Kwenye kipindi hiki kifupi tumekwisha kutengenezewa sekondari mpya moja kwenye kata ya Bagamoyo. Huyo ndio Mama Samia, anaahidi na anatekeleza. Lakini ukiacha hayo, kwenye bajeti hii tumetengewa zaidi ya shilingi milioni 600 kwa ajili ya sekondari kwenye kata ya Msambiazi, kwenye kata ya Mtonga, kijiji cha Msambiazi. Huyo ndio Mama Samia. Sitaki kuelezea maabara, sitaki kuelezea madarasa mapya, sitaki kuelezea vyoo. Hivi ni vingi vimefanywa kwenye halmashauri yetu. Nikianza kuhesabu moja moja nitapoteza muda, lakini tufikishie salamu zetu za shukrani kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Hakika sekta ya elimu kwenye halmashauri yetu ameitendea haki. Lakini pia niwapongeze viongozi wa halmashauri yetu. Mama Samia yeye anatuletea, lakini viongozi wa halmashauri yetu wametenda haki. Halmashauri yetu, nikupe siri kiongozi, ndiyo halmashauri inayoongoza kwenye elimu mkoa wa Tanga. Korogwe oye! Korogwe oye! Unaona wanafunzi wanacheza hapa, lakini ikifika kwenye mitihani kwenye mkoa lote hili sisi ndo tunaongoza. Kwa hiyo halmashauri ya Korogwe mji tumejipanga vizuri na tutaendelea kuwakimbiza wengine, wataendelea kushika mikia, watakuwa wanaendelea kujifunza kutoka kwetu. Sisi ni watu wa mjini, tutaendelea kuwafundisha namna ya kuwa watu wa mjini. Korogwe mjini oye! Korogwe mjini oye! Kiongozi wa mbio za Mwenge, muda wangu ni mfupi. Nilitamani kuelezea barabara zilizomiminika kwenye halmashauri yetu ya Korogwe mjini. Muda mwingine paka najionea huruma kwa mabarabara ya lami yaliyopita kwenye halmashauri yetu, lakini tumeahidiwa tutaendelea kutengenezewa barabara nyingi za lami, na mimi kama mbunge nitasimamia hilo. Tumeshakwisha kutengeneza barabara 5 za lami kwenye kipindi hiki kifupi, na tutaendelea kuleta barabara nyingi ili Korogwe ikapate kuwa kama Ulaya. Niishie hapo, nisiongee mengi kwenye sekta ya maji. Naona mvua inaanza kushuka. Hii inaashiria kwamba changamoto iliyokuwepo kwenye sekta ya maji tunaenda kuimaliza. Tumeletewa visima 7, leo umevizindua, lakini ipo miradi mikubwa na ya kimkakati kumaliza kabisa changamoto ya maji ambayo ndio ilikuwa changamoto kubwa kwenye watu wa halmashauri ya Korogwe mjini. Sisi kama viongozi wa Korogwe tumejipambanua kwamba tutahakikisha baada ya hii miaka 5 yetu ya uongozi tatizo la maji linakuwa linakwisha kabisa kwenye halmashauri yetu ya Korogwe. Korogwe oye! Mheshimiwa DC, nakushukuru sana, nakushukuru kunipa